Jambo wanafunzi, karibuni sana katika shughuli za Kiswahili gredi ya 6. Shughuli hizi leo tunaangalia mada ya kutunza vifaa vya kidijitali. Leo tutajifunza namna au jinsi ya kutunza vifaa vya kidijitali. Kwanza kabisa, vifaa vya kidijitali ni vifaa kama vile tarakilishi. Tarakilishi yaweza kuwa rununu au simu, ya mkono, vile vile yaweza kuwa tableti. Basi kumbuka kuwa vifaa hivi vya kidijitali vina umuhimu sana katika maisha yetu. Basi ni vyema kuvitunza ili uweze kuvitumia kwa muda ambao ni mrefu au muda ambao utaweza kukusaidia. Leo tutajifunza namna ya kuvitunza. Ni vyema kuvitunza vifaa hivi ili vikufae. Kwanza, kumbuka kuwa vifaa hivi havipendi mambo ya vumbi, havipendi vumbi. Kwa hivyo ili kuvitunza ama kuviweka viwe sawa kabisa, weka viwe safi. Weka viwe safi. Vikiwa safi, kumbuka kwa vumbi nayo, vumbi hufanya kwa mfano tarakilishi, hufanya tarakilishi kuchemka. Vumbi hufanya tarakilishi kuchemka, na inapochemka haiwezi kufanyia kazi yako jinsi au namna unavyotaka. Pili, vifaa hivi utavitunza kivipi? Tumia kipambana virusi. Tumia kipambana virusi. Kumbuka katika lugha ya Kimombo kipambana virusi ni antivirus. Kwa hivyo ni vyema kutumia ile antivirus kila wakati katika vifaa vyako vya kidijitali, haswa sana tarakilishi ama tableti. Tatu, tumia nywila ngumu. Tumia nywila ngumu. Tumia nywila ngumu. Katika lugha ya Kimombo, nywila is the password. Tumia password ama nywila ngumu ambayo mtu yoyote asipate kuharibu. Ili tumia nywila ngumu ili mtu yeyote asipate kuharibu kifaa chako, cha kidijitali. Nne, tumia vivinjari. Vivinjari salama katika lugha ya Kimombo ni browsers. Tumia vivinjari ambavyo ni salama. Tumia vivinjari ambazo ama ambayo ni salama. Tumia browsers ambazo ziko shwari ili kuboresha kuperusi kwako. Tano, kumbuka kufuta programu zote ambazo si za muhimu ama hauzitumii. Futa programu ambazo hautumii ili tarakilishi yako iwe na nafasi ambayo utahifadhi kazi yako ya baadaye ama kazi yako ambayo umeifanya. Sita, tumia toleo jipya la mfumo. Kumbuka tumia toleo jipya. Ukitumia toleo jipya utakuwa umeweza kuitunza dijitali yako ama tarakilishi yako. Kisha Funga tarakilishi kwa njia ambayo inastahili au inayofaa. Funga. Unapomalizia funga tarakilishi, funga tarakilishi inavyofaa kwa njia ambayo iko sawa ili uweze kuitunza tarakilishi yako. Basi huo ndio utakuwa mwisho wetu wa somo leo letu la Kiswahili ambalo tunajifunza namna au jinsi ya kutunza vifaa vya kidijitali ambavyo tumeweza kuvitaja hapo awali. Basi katika zoezi letu la leo, zoezi la leo utaweza zoezi ni nini umuhimu wa kutunza vifaa vya kidijitali? Toa sababu, utatoa sababu, toa sababu muhimu za kutunza vifaa vya kidijitali. Sababu ambazo zitakufanya wewe kama mwanafunzi uweze kutunza kifaa chako cha kidijitali. Basi huo ndio mwisho wa somo letu leo la Kiswahili. Natumai tumeelewa ama tumejifunza namna tutaweza kuvitunza vifaa vyetu vya kidijitali. Asanteni sana kunisikiliza na muwe na wakati mwema.